Mheshimiwa Mo ametutangazia kwamba natoa option kati ya watu wawili, chagua mtu mmoja baina ya Mabululu au Feisal Salum. Yoyote atakayehitajika kwa mahitaji ya klabu, basi yeye yuko tayari kwa gharama yoyote.
Mabululu au Feisal
Umenielewa? Yuko tayari kwa gharama yoyote.
yoyote
Amewataja watu wawili, Feisal Salum
na Mabululu. Limeisha hilo. Sasa tunarudi kwenye swala la Feisal Salum. Feisal Salum anahusishwa na Simba kana kwamba yani Feisal
kwenye Feisal.
Feisal anahusishwa na Simba kwamba msimu ujao haina mashaka tena kwamba ni mnyama.
Kwani ni kosa kwa mchezaji kuhusishwa na klabu fulani?
Sio kosa, lakini nataka uthibitishe wewe kama muhusika, kama mdau ama
Hapana, hapana, hapana. Mimi kukuthibitishia kwa sasa sitaweza kukuthibitishia kwa sababu kikao cha bodi ya wakurugenzi kimekaliwa Jumapili. Mheshimiwa Mo ametutangazia kwamba natoa option kati ya watu wawili, chagua mtu mmoja baina ya Mabululu au Feisal Salum. Yoyote atakayehitajika kwa mahitaji ya klabu, basi yeye yuko tayari kwa gharama yoyote.
Mabululu au Feisal
Umenielewa? Yuko tayari kwa gharama yoyote.
yoyote
Amewataja watu wawili, Feisal Salum au Mabululu.
na Mabululu. Kwa Simba unavyoiona.
Na sisi na sisi hawa wote ni wachezaji muhimu na wote wana nafasi yao ya kucheza katika Simba Sports. Kwa maana hiyo itakaa benchi la ufundi iangalie nani ana umuhimu zaidi baina ya hawa watu wawili, mmoja wapo basi anaweza akacheza Simba ama wote wawili wakacheza Simba, kwa sababu ndio kazi yao.
Naam. Sasa wewe unadhani kwa hao wawili yupi ambaye mnamhitaji zaidi? Pengine labda ukiambia uchague mmoja Matola.
Nimeshatoka kukufafanulia hapa chini, nimekwambiaje? Hawa wote ni wachezaji wazuri. Benchi la ufundi litakaa litaangalia nani ana umuhimu zaidi wa kuja kuichezea Simba. Basi wakiamua anaweza akaletwa huyo mtu mmoja ambaye tayari benchi la ufundi limependekeza, ama kiwapendekeza wote wawili wanaweza wakacheza.
Anatakiwa mtu mmoja ambaye kati ya Feisal na Mabululu, lakini pia vile vile
Hilo pendekezo la mdhamini.
la mdhamini. Sawa bana, mimi nashukuru sana kwa time yako Matola. Naam, bila shaka amesikia kuhusiana na sakata la Feisal Salum kuhusishwa na timu ya Simba Sport Club. Amezungumza hapo Matola kwamba katika kikao ambacho kilichokaliwa siku ya Jumapili,
Moja kati ya mambo yaliyozungumzwa katika kikao hicho ni wachezaji ambao watakaosajiliwa kunako msimu ujao wa Ligi Kuu NBC, lakini pia vile vile tunafahamu kwamba Simba itashiriki katika mashindano ya kimataifa ya CAF Champions League ikiwa this time around wamefika hatua ya fainali. Watu mbalimbali wameweza kuposti huko kwenye mitandao ya kijamii kwamba wachezaji hao kutabiri na vile vile wengine wakionesha kuthibitisha kwamba mchezaji gani hasa ambaye atasajiliwa kuelekea msimu ujao, na wengi wakimposti Feisal Salum Fei Toto kwamba ndiyo mchezaji ambaye atakayesajiliwa kunako msimu ujao wa Ligi Kuu pale katika klabu ya Simba Sport Club. Na miongoni mwa watu ambao walioposti kuhusiana na Feisal Salum Toto ni Mwijaku. Mwijaku aliweza kuposti hivi kwenye ukurasa wake wa Instagram na nukuu kama alivyoandika, anasema kwamba naona washauri wameanza kuwa wengi kwa Fei. Je, wakati anakula ugali na chumvi mlikuwa wapi? Mwacheni achukue milioni 800 signing fee na mshahara wa 50 million, yani milioni 50 kwa mwezi, dogo mnyama tu. Alafu akaweka hashtag hala. So Mwijaku ameweza kuthibitisha hili kwamba za ndani kabisa kwamba Feisal signing fee ni milioni 800, lakini pia vile vile atakwenda kupokea mshahara wa shilingi milioni 50. Hii bila shaka itakuwa ni moja kati ya mchezaji wa ndani ambaye analipwa pesa nyingi zaidi. So kwa hili jamani, anasema lisemwalo lipo, kama halipo linakuja. Basi
Ni dhahiri shairi kwamba Simba Sport Club wako katika nia, wana nia ya dhati kabisa ya kumsajili Feisal Salum, Fei Toto. Lakini pia vile vile kuna mchezaji mwingine ambaye ni mchezaji wa kimataifa kutoka Angola kule anaitwa Mabululu, naye amehusishwa kwenye usajili wa Simba Sport Club. Lakini bosi Mo Dewji ameweka chaguzi kati ya hao wawili, basi achaguliwe mmoja ambaye atakayesajiliwa, na yeye yuko tayari kutoa kiasi chochote cha pesa ili mradi tu aweze kusajiliwa mchezaji ambaye anatakiwa na timu ya Simba Sport Club. Pia vile vile pendekezo litoke kwa benchi la ufundi. Tumemsikia Matola hapo akizungumza kwamba wako katika mchakato wa kuhakikisha kwamba wanachagua ni yupi hasa ambaye atakayesajiliwa kunako ligi kuu msimu ujao pale Simba Sport Club. Na mengi jamani yamezuka huko mitandaoni na nini kuhusiana na Feisal Salum, kwamba watu wa Yanga pia nao wamezungumza kwamba Simba haiwezi kumsajili Feisal tena, haiwezi kumsajili Feisal, lakini pia vile vile wao pia Yanga wamejihusisha na kumsajili au kumrudisha kiungo wao mshambuliaji Feisal Salum Toto. Lakini pia vile vile wengine wakisema kwamba Feisal hatoweza kurudi kusajiliwa tena na timu hizi mbili, bali Feisal Salum this time around atakwenda nje ya mipaka ya Tanzania. Maana yake anaweza kwenda South Africa, anaweza kwenda Egypt, anaweza kwenda huko Morocco ama Ulaya pengine, kwa sababu ukizungumzia Azam ni moja kati ya klabu kubwa hapa nchini, lakini pia vile vile ni moja kati ya klabu ambazo zimeweza kuwapeleka wachezaji nje ya nchi wengi tu, na pia vile vile wachezaji wengi sana wameweza kutoka wakitokea pale katika klabu ya Azam FC. So kwa kusema hayo niseme tu kwamba Feisal Salum yuko katika sehemu sahihi, vile vile
Tumtakie kila laheri katika mechi zote ambazo zinazokuja, awe salama na vile vile asiwe injury, ili mradi kuelekea msimu ujao basi tuweze kuona makubwa kutoka katika miguu yake Feisal Salum Toto. Sasa mimi ni Mswahili na nilikuwa nikuletea haya hapa hapa AfroMedia, ili mradi uwe wa kwanza kupata habari zetu, basi usisahau kusubscribe, kulike na kucomment.